Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Karibu sana kwenye kipindi cha Siha Bora, msikilizaji, kupitia MBC Radio, kipindi kinachokuletea elimu ya afya kwa jamii. Leo tumo moja kwa moja katika uzinduzi wa Bloom Mama Motherhood Launch hapa Nakuru, tukishirikiana na Bloom Hospital Medic. Ni siku maalum kabisa kwa kina mama wajawazito, familia na jamii kwa ujumla. Uzinduzi huu, msikilizaji, unaleta pamoja madaktari, wakunga, nutritionist au wataalamu wa lishe, wataalamu wa afya ya akili na kina mama wenye ushuhuda wa maisha halisi. Na msikilizaji, nitakuwa nikizungumza na wao katika kipindi cha Siha Bora leo nikiwa hapa katika hospitali ya Bloom Hospital. Lakini hapa hivi ninaye mmoja au anayewakilisha hospitali ya Bloom Hospital. Karibu sana katika kipindi cha Siha Bora. Labda ukianza kwa kujitambulisha, tueleze mbona tuko hapa leo.
Mwanzo kabisa nataka kueleza kwamba kwa majina naitwa Sila Ooko Owiti. Kwa kimombo I'm the Corporate Relations of Bloom Hospital. Sababu kuu ambayo imefanya tuko hapa siku ya leo katika hafla hii ambayo inafanyika hapa katika Golden Life Mall ambayo ndio mahali ambapo Bloom Hospital iko, ni kwa sababu tunajali afya ya wamama, haswa wamama ambao wako katika ile hali ya ujauzito, kwa sababu maisha ya kina mama ni muhimu sana, haswa katika safari yao ya ujauzito. Wakati mwingine tunapata kwamba hali ya ujauzito inaleta madhara na pia vifo katika maisha ya kina mama isipochungwa vizuri ama wasipopata ile safari kwa njia nzuri, kuna uwezekano kwamba wakapata madhara ambazo zinaweza kuathiri maisha yao na hata wenyeji wa Nakuru. Ndiposa tumeweza kubuni huduma ambayo inaitwa Blue Mama ambayo itakuwa huduma ya kitaifa kote Kenya. Itakuwa ni huduma ya Bloom ambayo itaweza kuhudumia wamama wajawazito kwa njia ya utaratibu fulani na pia njia ambayo inazingatia sana mienendo yao na safari yao yote kutokea wakati wanapopata ujauzito hadi mwisho mahali ambapo wanaweza kujifungua. Hiyo ndio sababu ambayo tuko mahali hapa. Kando na hayo ni kwamba hospitali ya Bloom inajulikana kwamba inapokea zaidi ya bima ya matibabu zaidi ya 27 na pia inawakubali wale matabibu, madaktari kote katika eneo hili la Nakuru. Tuko na uhusiano bora na madaktari na ni marafiki wa Bloom. Hiyo ndio sababu leo tuko hapa na hao madaktari pia watakuwa hapa.
Nataka tuzungumzie Bloom Mama Motherhood Launch. Hii Bloom, je, mtu atajisajili vipi? Itahitajika mtu akaweze kujisajili? Itakuwa inatoa msaada vipi?
Blue Mama program ni huduma ambayo imekuja kwa sababu ya wenyeji wa Nakuru. Tunajua kwamba wamama wanapenda afya bora na safari ambayo ni bora. Kuna tu ile commitment ama tunasema kumaanisha yani ile commitment fee ama ile pesa kidogo ni shilingi 500 kuregister kukuwa member wa Blue Mama. Lakini safari yote baada ya kuregister safari moja itaweza kukusaidia kama mama mjamzito katika safari yote ambayo utakuwa katika hii huduma ya Blue Mama. Hata hivyo, wakati tunapeana ile training, umekaribishwa kuhudhuria hata kama wewe si memba, lakini wakati ambapo utataka kuwa memba ama unaona ile umuhimu wa kupata kuwa memba wa Blue Mama, hapo ndipo utachukua ile hatua na kuweza kujisajili kama memba wa Blue Mama. Ndio, lakini manufaa ya kujisajili ni kwamba mambo mingi kama wale nutritionist wataweza kukusaidia pale, utapata pale ma pediatricians, utaweza kupata gynecologist, utapata wale madaktari wa kudili na mambo ya akili, utapata pale marafiki, utapata physiotherapist, wale ambao wataweza kukufunza ama kukufanyia zile mazoezi ambayo yanafaa katika hii safari.
Pia kutakuwa na zawadi, kutakuwa na zile zinaitwa zile gifts, na kutakuwa na discount kama kwa zile friendly vaccine ambayo kina mama wamekuwa wakilipia bei ama ambayo iko juu, lakini kupitia Blue Mama tunasema kwamba hali imeweza kusawazishwa na kurahisishwa kwa ajili ya kina mama ambao ni wajawazito. Na pia hata ukishapata kujifungua yule mtoto kwa miezi 6 pia utaweza kutembea. Hii program sio tu katika ile hali ya ujauzito, lakini pia itaweza kujali yule mtoto ambao amejifungua hadi mwezi 6. Ndio.
Je, inamaanisha kwamba mtu akitaka kujisajili, ulieleza kwamba mtu akitaka kujisajili analipa kama 500. Je, mtu akitaka kujisajili lazima aingie kwenye mtandao au anakuja paka hapa katika hospitali ya Bloom Hospital ili akaweze kujiandikisha? Halafu pia nataka kukutanishe, najua sijui kama Bloom Hospital, je, umejiandikisha kwenye huduma ya bima ya afya ya SHA? Lakini nataka uanze na hii swali ambayo nimekuuliza. Je, mtu akitaka kujisajili atakuja hapo hospitalini ama kuna njia ya mtandao pia?
Asante sana kwa sababu Blue Mama program leo ndio tumeilaunch, na pia najua kutakuwa na maswali mengi ibuka kuhusiana na kujisajili na kuhusiana na jinsi huduma hii itakuwa inatenda kazi. Na pia ndio kwa sababu saizi tuko na teknolojia, tunatengeneza zile mbinu tajika ambazo zitawezesha kina mama kujisajili kupitia njia ya pengine mtandao, lakini kwa sababu kuna umuhimu ya kupata zile mafunzo ambayo itakuwa inatokana na ile huduma ya Blue Mama, ni afadhali kwamba uje hospitalini wakati umekuja katika hizo mafunzo, pia upokee ile kadi ukiwa na ufahamu zaidi. Kwa hivyo haina hiyo masharti nyingi, ni kwamba tu ni katika ile hali ya kujicommit kwamba sasa utakuwa umeanza hiyo safari. Na pia kuna hiyo swala ambayo umezungumzia kuhusu SHA. Hospitali ya Bloom imekuwa accredited, imepewa ile leseni na SHA. Kwa hivyo ni hospitali ambayo SHA inatumika katika hospitali ya Bloom. Ndio.
Asante sana. Msikilizaji, tuko na Silas kutoka hospitali ya Bloom Hospital, na kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza katika hafla hii ya uzinduzi wa Bloom Program, kuna maswala au mada zitakazoguzwa ni pamoja na mbinu za kupumua na kujifungua salama, afya mama na mtoto, kwa kimombo maternity health and nutrition, na vile vile umuhimu wa kliniki kabla na baada ya kujifungua, na vile vile masuala ya mental health, afya ya akili na lishe bora, na umuhimu wa chanjo. Vile vile hapa msikilizaji, pia ninaye daktari ambaye hushughulika na akina mama wajawazito wakati ambapo au kabla ya wao kujifungua, na tutakuwa tukisemezana naye mahala hapa ili kuweza kujua changamoto zinazowakumba akina mama wajawazito na hata baada ya kujifungua katika miezi za kwanza. Daktari, ukianza kujitambulisha kwanza, karibu katika MBC Radio, kipindi cha Siha Bora, na ukianza kujitambulisha, tueleze kuhusiana na changamoto kubwa za kiafya zinazowakumba kina mama wajawazito.
Haya, kwa majina naitwa Joshua Rioba Joshua, na kuna changamoto nyingi zinazowakumba wamama wakati wako na ujauzito na pia baada ya kujifungua. Unapata kuna yale maambukizi ya ugonjwa wanaita UTI, unapata hii inawasumbua sana wanawake. Na kando ya hilo, unapata wanawake wengi wanasumbuliwa na mambo ya kiafya. Unapata wengine wanaugua kama shinikizo la damu, hiyo high blood pressure. Unapata huyu mama pia wanakuwa na shida ya kupungukiwa na damu. Yaani mara nyingi unapata inawasumbua sana. Saa zingine wanakuwa na uchungu, saa zingine unapata mtoto hapigi, mama anakuwa na stress. Sasa unapata ni jambo ambalo linawasumbua kila wakati. Na unapata wengi wao hawapati mtu wa kumuongelesha, ama wengi wao hawapati zile huduma za dharura ambazo zitawasaidia katika matibabu na katika kuwakuza katika hii safari ya ujauzito.
Leo unajua katika hafla hii umeweza kuwapatia mafunzo kuhusiana na vile ambavyo wanastahili kujilinda na kuhakikisha kwamba wanapata watoto wanapojifungua katika njia salama. Tusaidie kutuelezea ni masuala ambayo umewaeleza mahali hapa, yale ambayo kina mama wanastahili kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba wanaepuka licha ya changamoto hizi wanaweza kujifungua kwa njia salama.
Haya, katika siku ya leo tumewafunza mambo kadhaa na tumekuwa na vitengo tofauti.
Tumekuwa na gynecologist ambao amewaelimisha kuhusu uzazi, kuhusu pia yale matatizo kama ya tumbo kwenye uzazi kama kansa, na jinsi ya ku cope up, ama jinsi ya kuishi nayo, ama jinsi ya kutatua na jinsi ya kuepuka shida kama hizo. Pia tumekuwa na daktari wetu wa saikolojia ambao ameongelesha, amewaambia kwamba katika safari hii kuna kuwaga na shida ya mawazo na jinsi watakavyoepuka mawazo kama hayo. Na katika kitengo cha afya tumewafunza na jinsi ya ambavyo tutakuwa tunawapea huduma za kliniki za mapema zinazoitwa kama ANC, jinsi tutakuwa tunawafanyia uchunguzi wa mara kwa mara, kwa sababu tumewaambia kwamba ni vizuri wao wanakuja wanatembelea kliniki angalau mara 3 mpaka mara 8 kabla ya kujifungua. Na pia baada ya kujifungua hatuwaachi, bado tuko na wao, tutakuwa tunatembea nao kwenye safari katika miezi ya kwanza 6. Haya, kando ya hiyo pia tumewahakikishia kwamba huduma zao zi salama, kwa sababu tuna wataalamu, tuna madaktari, tuna wakunga ambao wamehitimu na wauguzi pia wazuri. Kwa hivyo wawe na uhakika kwamba ikifika ni kwenye mambo ya matibabu, wauguzi wetu wamesoma na wana uhakika. Na pia kando la hilo tumewafahamisha kwamba kuna zile nyanja ambazo wanafaa kufata na kuna zile dalili hatari ambazo wanafaa kuangalia kama kutokwa na damu nyingi, kuwa na kama high blood pressure. Hizo ni dalili hatari ambazo akigundua anafaa kuja hospitalini. Na kando hii pia tumewaambia kwamba familia ni vizuri isaidie mama kwa usafiri katika lishe bora na msaada wa kisaikolojia, unaona? Na pia tutasaidia katika kukuza mshikamano wao na familia, kwa sababu baba, ndugu na jamii wanafaa washirikiane katika safari ya ujauzito, kwa sababu mimba si jukumu la mama pekee, bali ni jukumu pia la nini? La familia nzima.
Kuna kitu umezungumzia hapo, umesema kwamba mmeeleza kwamba kila mara wakati ambapo kuna ujauzito lazima waweze kutembelea vitu kliniki ili kuweza kuelezwa ili na masuala ambayo itaweza kuwasaidia kuzuia vifo vya mapema. Mwanzoni mwa mwaka huu kuna ripoti ilikuwa imetolewa kwamba wanawake wengi huwa wanapoteza watoto kabla ya kujifungua au wakati wa kujifungua. Kwa nini mara nyingi mama anapoteza mtoto tumboni?
Aya, mara nyingi unapata kuna wamama wengi ambao hawafanyi zile huduma zinaitwa the clinic services, zile za kuvisit clinic, unaona? Kwa sababu kabla ujifungue, ukipata mimba, inafaa utembelee hospitali kwenye huduma zile za kliniki. Tunachunguza kama mtoto yuko salama, kama mtoto ana mapigo yake anapiga vizuri, kama pia ana uko salama. Kwa hivyo, kwa sababu huyu mama ana siku nyingi hajatembea kuja kuangalia hayo matibabu, hajaja hospitali, yeye yani anahisi tu yuko salama, haezi akagundua kwamba kuna shida kwenye tumbo. Unapata yeye anasema kwamba mtoto yuko salama, lakini unapata jinsi mtoto alivyo kwenye tumbo, alivyoketi hafai kuketi hivyo. Sasa unapata huyu mama atasukumana tu na hiyo safari, lakini kwenye kujifungua unapata labda mtoto ashaaga, ama unapata hata mama mwenyewe anaaga, kwa sababu ni mapema. Angekuja mapema tungetatua shida. Lakini akija kama amechelewa, tunapambana sana kwenye upande wetu kama madaktari ili kuhakikisha huyu mama hafi. Lakini sasa kama mama haji hospitali, tutajuaje? Hasa ndoposa sisi tunawaambia kwamba ni vizuri watembelee hospitali angalau mara 4 mpaka mara 8 kabla ajifungue. Na kwa sababu anapotembea kuna zoezi tunazowafanyia, kuna masomo tunayowajulisha, na pia kuna hizo test tunapima. Kwa hivyo tukipima tutagundua na tutajua kwamba kama mama ako na shida lolote tumwanzishe kwenye dawa, ama kama mtoto kuna changamoto yote kwenye tumbo turekebishe mapema.
Msikilizaji, tuko katika hospitali ya Bloom Hospital ambapo tunazungumza na madaktari pamoja na vilevile wauguzi pamoja na vilevile nitakuwa nikikuja kuzungumza na wale akina mama ambao tayari wameshajifungua na akina mama wajawazito. Leo kuna uzinduzi wa Bloom Mama Launch ambao umefanyika mahala hapa katika hospitali ya Bloom Hospital. Ni programu ambayo inalenga kuwasaidia kina mama wajawazito ili kuweza kuzuia vifo vya watoto wanapojifungua. Nitakuwa nikichukua pumziko fupi, lakini nitakapokuwa nikirejea, nitakuwa nikirejea na kina mama ambao tayari wako na watoto wameshajifungua, Katika miezi ya kwanza ya kujifungua, na vile vile kina mama ambao ni wajawazito. Tutakuwa tukizungumza nao kuhusiana na safari yao ya uzazi, safari yao wakati ambapo wako na ujauzito na hata baada ya kujifungua. Usiende mbali, na rejea muda usiokuwa mrefu katika ndani ya kipindi cha Siha Bora.
Are you ready to reconnect your faith? To rediscover your purpose? Then it's time to go back to the cross. Join David Munene, Lucy Githinji, and Joyce Andeso every week on MBCI Radio for a life-changing journey. Tune in every Thursday from 8:30 p.m. to 10:30 p.m. Every Friday from 7:30 p.m. to 9:30 p.m. For spirit-filled conversations, powerful teachings, and real talk that draws you closer to God. Don't miss Back to the Cross on MBCI Radio, where we go back to the original purpose. Anza Jumapili kwa baraka na ushindi. Ungana na Faith Mwema ndani ya Baraka Sunday kila Jumapili, ibada ya kuinua moyo, mazungumzo ya kujenga mwili wa Kristo na muziki wa kuinua nafsi yako kila Jumapili saa 11:30 hadi saa 3:15 asubuhi. Baraka Sunday na Faith Mwema.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Tumerejea tena msikilizaji, ambapo tuko katika kipindi cha Siha Bora, na kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza, tuko hapa katika hospitali ya Bloom Hospital ambapo Bloom Program is being launched hapa katika Bloom Hospital, na nilikuwa nimekueleza kwamba nitazungumza na kina mama ambao ni wajawazito na vile vile wale ambao tayari walikuwa wameshajifungua, na hapa hivi nimefanikiwa kupatana na mama mmoja ambaye ni mjamzito ambaye atakuwa akitueleza safari yake ya ujauzito hadi wakati huu. Labda ukianza kwa majina, karibu sana ndani ya MBCI Radio, utueleze unaitwa nani na sasa hivi uko na ujauzito ya miezi ngapi?
Kwa majina yangu naitwa Selina Chiluka. Nakaa Nakuru. Mimi saizi niko mimba miezi 8 naelekea 9. Yenyewe si rahisi na safari ndefu, lakini tunang'ang'ana nayo. Lakini tumepata kupata mafunzo ya kutucourage vile jinsi utameza dawa ukienda kliniki, mtu ambao umepewa kliniki ya kwenda kliniki, alafu kukula chakula, ukunywe maji kwa wingi, ukule chakula bora.
Yeah, labda mafunzo ambayo umepatiwa na wahudumu wa afya au tunasema ni wauguzi katika hospitali ya Bloom, hayo mafunzo yamekusaidia vipi hadi wakati huu?
Imenisaidia sana. Jinsi unaelekea hii safari ya kumaliza hii mtoto imenisaidia sana sana sana.
Kama mama, ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikumbana nazo wewe binafsi katika safari yako ya ujauzito? Je, pale nyumbani kuna mazingira mazuri? Je, baba au mume wako kuna ile anakupatia mazingira mazuri ya kuweza kutunza mimba yako hadi wakati ambapo utajifungua?
Si rahisi sana lakini tunapambana nayo.
Na hali ya maisha iko vipi? Unapata ile msaada kama kifedha, unasaidika vya kutosha, hasa ikizingatia wakati ambapo gharama ya maisha iko inayumba yumba?
Nasaidika katika fedha. Ni unajua nataka ukule kitu fulani na pengine huna pesa, lakini inabidi ajikakamue apate hiyo pesa upate kitu unataka kukula. Churo inataka kula kitu fulani na inabidi ukule hiyo kitu.
Je, hii hali ya kukosa au hali ya changamoto pale nyumbani, kuna mazingira, kuna wale wanawake ambao huwa wanazungumziwa vibaya au wanazungumziwa kwa hasira na waume zao, na vile vile pia wanakosa kupata ile usaidizi, inawaathiri vipi kisaikolojia?
Vile naona wasikii vizuri, lakini inabidi tu wavumilie tu juu utafanya nini na hakuna uta force.
Vile vile msikilizaji, tuko na mama tayari ambaye ameshajifungua na ako na mtoto. Atatueleza kuwa mtoto ako na umri gani wakati huu.
Ukianza kujitambulisha, unatoka upande gani hapa Nakuru?
Natoka Bondeni. Majina naitwa Ndreimana Valentine.
Mtoto wako ako na umri gani?
Ako na miaka 2.5.
So wakati ambapo ulikuwa ukijifungua mtoto wako, baada ya kujifungua, ni changamoto gani ulikumbana nazo?
Hey, tangu nijifungue sijapatana na changamoto yoyote. Sasa hii ndio ameanza tu kugonjeka.
Labda mafunzo ambayo umepokea leo itakusaidia vipi kama mama?
Hey, itanisaidia tu kujua kila kitu chenye sielewi.
Wewe unapelekanga mtoto wako clinic?
Yes. Na nampelekanga kila wakati.
Na sasa hivi wakati ambapo uko mahala hapa, maybe matarajio yako ni gani baada ya kutoka hapa?
Kenye tu mtajifunza tutaendea tu kufanya hicho.
Kufanya hivyo. Labda kwako wewe. Labda tuanze kwa kujianza kujitambulisha, tuelezee kuhusiana na safari ya mama ya ujauzito.
Kwa majina naitwa Linda Josephine. Tunafanya pamoja hapa Bloom Hospital. Kwa machache, mama anafaa kuzingatia mambo mingi akiwa ujauzito. Anafaa kuzingatia lishe bora, greens, chakula ya carbohydrates, vitamins wanafaa kula kwa wingi, na mama pia lazima anywe maji lita 2 kila siku ili mtoto aweze kuwa na afya bora. Baada ya kujifungua, wamama wengine hujipata kwenye hali ya kukuwa na shida za kiakili. They call them psychological problem or postpartum depression. Hali hiyo inafanya mama hawezi kumpenda mtoto jinsi anafaa. Kutokana na hiyo anafaa kumwona daktari psychologist ambaye tuko nayo leo hii hapa. Pia tunafanyia mama free counseling kwa wenye wana go through shida kama hizo, na tunawakaribisha tu wamama leo wote kujiweza kujifunza tunavyo jifungua, vitu zenye unafaa kuzingatia.
Tueleze mama anaweza kujiandaa kisaikolojia na kimwili kabla ya kujifungua kivipi?
Kisaikolojia, mama anafaa kuwa na marafiki, anafaa kuwa na familia yake, asijitenge sana akiwa katika hali hii. Especially hizo miezi za mwisho, the last 3 months, anafaa kuwa na, si lazima iwe bwanake ama baba mtoto, lakini marafiki tu, uende kuongea na wamama, kukuja mafunzo ya wamama. Kuna kuwaga na mafunzo ya mama kila mwezi. Most hospitals wanafunzana jinsi ya kutembea pamoja kwa hii safari. So kitu naweza sema tu ni make sure kuna marafiki nyumbani, kazini, wacha watu wajue hali ulio. Naam.
Nataka uzungumzie kuhusiana na umuhimu wa chanjo kwa watoto ama umuhimu wa chanjo kwa mama ili kuweza kuzuia vifo vya watoto na watoto kupata magonjwa yasiyoambukizwa.
Haya, kwa majina naitwa Joshua Rioba Joshua. Unajua chanjo ni kama masomo kwa mtu. Mtu anaposoma anakuwa na hekima ya kutatua mambo fulani, lakini mtu ambapo hajasoma hatakuwa na hekima ya kutatua mambo fulani. Ndio inaambatana na chanjo. Tukimpa mtoto chanjo itasaidia kuepuka yale magonjwa kama TB, hayo magonjwa kuna yale magonjwa kama yenye unapata yanapata mtu kwa kuwa in contact hata na fluids. Fluids ni kama damu, mkojo ama hata jasho. Kwa hivyo chanjo inasaidia sana huyu mtoto hatapata hayo magonjwa. Lakini huyu mtoto asipochanjwa utapata hayo magonjwa na huyu mtoto yani anamkaribia sana. Anakuwa prone to those sicknesses, unaona? Lakini anapochanjwa ataepuka hayo magonjwa kwa sababu tayari immune system yake ina uwezo wa kupigana na haya magonjwa. Lakini asipochanjwa hana uwezo huyo mtoto wa kupigana na magonjwa. Ndio.
Vile vile msikilizaji, katika hafla hii tunaye mtaalamu wa saikolojia au counselor ambaye amekuwa akizungumza na wanawake wajawazito, wanawake ambao wako mahala hapa, wanawake ambao tayari washajifungua, wako na watoto wao mahala hapa ambapo wanapokea mafunzo kuhusu masuala ya jinsi ya kujilinda na jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa na afya njema. Labda ukianza kwa kujitambulisha, ni changamoto zipi za kisaikolojia ambazo wanawake wajawazito hupitia?
Habari yenu nyote, kwa majina naitwa Mercy Kungu, mimi ni medical psychologist, mtaalamu wa mambo ya afya ya kiakili. Afya ya kiakili inahusisha vile ambavyo unafikiria, vile vitu ambavyo unafanya na venye unahusiana na watu wengine, like your relationships.
So wanawake wajawazito wanaweza jipata kwamba wanapitia hali tofauti tofauti za afya za kiakili kama mood swings, hii ni ambayo wakati mmoja uko na furaha, wakati mwingine unajipata ya kwamba umeanza kulia, umekasirika, vitu kama hivyo ambavyo vinachangia na kukua mjamzito. Kuna kitu ambayo inaitwa hormonal changes ukiwa mjamzito. So unapata ya kwamba hormones ambazo zinatolewa wakati uko mjamzito za kusaidia pregnancy yako iendelee vizuri, zina affect hormones, zina affect kemikali ambazo zinakuanga kwa akili zenye zinasaidianga kucontrol mood, vitu kama hivyo. So unapata ya kwamba maybe unakuwa na wasiwasi wakati mwingi, ama unajipata sahi uko na furaha and then kitu kidogo ikifanyika unaanza kulia. So hizi ndo vitu ambavyo wanawake wajawazito hupitia. So kitu ya kwanza ambayo ina affect afya ya kiakili ya wanawake ni hiyo hormonal changes. Ya pili inaweza kuwa ni mabadiliko ambayo anapata kwa mwili wake, kama the physical changes zenye zinaendelea kwa mwili yake, kama unasikia umechoka wakati wote, mwili yako inaendelea, ina go through mabadiliko mingi. Sasa unapata kwamba pengine unasikia kutapika, ukilala haulali vizuri.
Je, na mwanamke akiwa katika hali hiyo, ni hatua gani anastahili kuchukua ili isiweze kumwathiri?
Hatua ambazo wanaweza kutumia ukiwa mjamzito ni ya kwanza, unatafuta jamii. Unakuwa na watu ambao unaweza kuongelesha. Kama leo siku imekuwa ngumu kwako, uko na watu wenye unaweza kuongelesha, wana kutia nguvu kwa safari yako. Unaweza pia hakikisha uko aware of your emotions. Kama una nakili chini, inaitwa journaling kwa kimombo, una nakili chini mafikira ambayo umekuwa nayo na vile ambavyo siku imekuwa, vitu zilizokufanyikia na vile zilivyokufanya usikie. Sasa ukikuwa aware of hizi feelings, unaanza kuzichallenge. Unajiuliza, okay, maybe nilisikia vibaya, kitu fulani na fulani ilifanyika. Ama tuseme kwa mfano, unaona ni kama uko na mawazo mengi kuhusu vile ambavyo utaenda kujifungua. So hapo unajiambia maybe kwa kuchallenge, una challenge, unajiambia I am doing everything, ninafanya kila kitu yenye ninaweza kufanya ya kuhakikisha mimi na mtoto wangu tuko sawa, ninaenda kliniki, ninakula inavyopaswa hivyo. So unaona zile vitu ambavyo vimekuwa zikikupea stress ama mawazo mingi, unazi nakili chini and then unazipitia moja kwa moja, unazirephrase. Pia wakati mtu ako mjamzito unapitianga kitu inaitwa body image issues, kwa sababu mwili yako imebadilika, pengine ulikuwa umezoea kukaa namna fulani and then unabadilika unakaa namna fulani. So unajaribu pia asubuhi ikifika una make positive affirmations, unaenda unaongea kujihusu vizuri. Unasimama mbele ya kioo, unajiambia wewe ni mrembo, unajiambia wewe ni strong na hauko peke yako kwa hii safari, kwa sababu tulianza na kwa kutengeneza jamii, kuna watu ambao wanajali safari yako.
Nataka tuzungumzie wakati tayari mama ameshajifungua. Najua tumezungumzia wakati ambapo alikuwa na ujauzito. Wakati mama ameshajifungua kwa mtoto mdogo, ni mambo gani anapaswa kusaidiwa ili kuhakikisha kwamba hapatwi na ile depression au hapatwi na msongo wa mawazo?
Okay, hiyo ni swali mzuri sana. Postpartum depression ni kitu ambayo inafanyika sana kwa wanawake ambao wamejifungua mtoto. Unapata ya kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinampea furaha kitambo havimpei furaha. Anaweza kuwa analala sana ama halali at all. Pengine hana appetite ya kukula. Unaona tu anataka kukaa mbali na watu, watu ambao alikuwa anaongelesha kitambo sasa anasikia kuhusiana nao inamchosha. So wakati kama huo unajaribu unamfanyia kitu ambayo kwanza unamsikiliza, unajaribu kumuuliza siku yake imekuwa aje, unampatia words of encouragement, unamwambia anaendelea vizuri, she's a strong person, mtoto wake anakaa vizuri, anakaa ako healthy.
Zile vitu zenye alikuwa anafurahianga kufanya kabla ya uone mabadiliko kidogo, kama pengine alikuwa anapenda kuona televisheni, unajaribu unamwekea movies ambazo alikuwa anapenda kuona. Mnaenda mnatembea kiasi huko nje. Hata wewe kama mama unajaribu pia wewe unafanya zile vitu ambavyo vilikuwa vinakufurahisha kitambo. Ndio unajua akili yetu ianze kuregister hii ni mambo ambayo ilikuwa inamfurahisha, na hormones za kukusikisha vizuri zinaanza kureleasiwa. Na pia unajaribu una take care of yourself. Unakula vizuri, unafanya mazoezi kidogo kama kutembea, kwa sababu pengine wakati huo unaweza shindwa kufanya mazoezi ngumu. Unakula vizuri, unalala vizuri. Maybe unajaribu kuoga na maji moto kiasi, unaweza enda pahali unaangalia, unatembea, una breathe in fresh air, unaona, unajiangalilia butterflies hapo, unakuwa present in the moment. Na hiyo inasaidia akili yako, kama kulikuwa na msongamano wa mawazo inapungua kidogo.
Tukiendelea Silas, nataka tuzungumzie, nikirejea kwako tena, nataka tuzungumzie kuhusiana na, tuelezee kidogo kuhusiana na hii Lamaze Classes. Ni nini hasa na kwa nini ni muhimu kwa mama mjamzito? Lamaze Classes.
Okay, kuna katika Blue Mama package kuna mambo kama vile mafunzo kama vile Lamaze Classes, na pia kuna zaidi kama kutakuwa kuna laini speciali ambao ile nambari speciali ambayo tumepeana pale katika Blue Mama, ambao mama mjamzito anapopiga simu haitabidi kwamba simu yake mwendee yule mteja mpokezi kule hospitalini ndio iweze kuelekezwa kwa yule anayesimamia mambo ya kina mama. Hii itakuwa inaku direct moja kwa moja kwa ile department ya maternity. Kwa hivyo hiyo laini speciali ni mojawapo za zile advantage ama huduma muhimu ambayo mtu anaipata katika Blue Mama. Pia nikiongezea ni kwamba Lamaze Classes kuna yale mafunzo ambayo unapata pale kama vile jinsi ya kulea mtoto, jinsi ya safari yako na ile ujauzito, chakula, kuna nutritionist pale, kuna wale wataalam wengi tu ambao wako pale ndani. Na sana Bloom kiwango chake kwa cha matibabu kwamba ni hali ya juu, pia itaweza kueleza umuhimu ya jinsi ya kuzuia madhara fulani, kwa sababu unapata wamama wetu wengi pengine hawana ile elimu ya kutosha, na unapata kwamba wakati mwingine wanajifungua kule nyumbani na pengine wako na zile magonjwa kama vile shinikizo damu, na wanaweza hata kupoteza damu wakati wa kujifungua. Kwa hivyo hii Lamaze Class inamfanya mama anakuwa mwerevu na anakuwa na ile akili ya kumwezesha kuwa na safari njema kutoka tu wakati wa kupata ule ujauzito hadi mwisho. Na wale ambao wanakuja kuwafunza ni wataalam, ni madaktari katika ile nyanja mbalimbali, kwa sababu unapata katika taaluma ya udaktari kuna zile daraja yani zimegawanyishwa, na hawa wote kwa wakati mmoja watakuwa wanawapatia hawa maelekezo jinsi ya kutembea ama kusafiri vema katika ujauzito. Ndio.
Labda ni wakati gani? Vile vile msikilizaji, hapa katika hospitali ya Bloom nimefanikiwa kuzungumza na meneja mkuu wa hospitali ya Bloom Hospital ambaye anatueleza kuhusu sababu ya kuanzisha kwa programu hii ambayo imekuwa ikizinduliwa leo. Daktari Shiab ambaye ni meneja mkuu katika hospitali hii anasema kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito wanapata huduma bora za matibabu na vile vile kuhakikisha kwamba vifo vya watoto vinaweza kuzuiliwa.
We as Bloom Hospital decided to launch our program of Bloom Mama because we believe that getting a better health for the mother will get a better health for the new generation. So we believe that if we take care of our mothers, we will have a better new generation as regards their health, their mental health, and their physical health. In Bloom Mama project, we offer a full program of care throughout the journey of pregnancy, starting from time of conception until delivery, and also in the postnatal period after delivery for the first 6 months. We can give a proper care for both the mothers and the infants, the children.
Kuhusu visa ambavyo viliripotiwa mapema mwaka huu kuhusu vifo vya kina mama na watoto, Ambavyo vilikuwa vimeongezeka humu nchini Kenya, visa ambavyo hadi sasa bado vinashuhudiwa humu nchini. Dr. Shihab anasema kwamba katika mpango huu ambao umeweza kuzinduliwa unalenga kuzuia vifo hivyo kwa kuweka mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba kina mama wanapata huduma bora pale wanapojifungua katika hospitali ya Bloom.
I agree with what you said. Unfortunately, due to the lack of antenatal care in the community and the postnatal care, we found that a lot of mothers can die either in the pregnancy period or during the delivery or the postnatal. And also we found that a lot of infants can die because of lack of the proper medical service. So by conducting our program of Bloom Mama, we raise the awareness about the importance of the antenatal visits. Through these antenatal visits, we can evaluate the condition of the mother and of the baby, and we can take precautions before going to the delivery and to choose the proper method of delivery that can be suitable for the mother and for the baby. And also we can provide a proper post-operative care for both the mother and for the child. So by this program, we believe that we can not only raise the awareness, but also to reduce the morbidity and mortality for both the mother and for the children. And as I said, this will achieve a better health for our new generation.
Thank you so much for speaking to Siha Bora MBCI Radio.
Welcome at any time. And you as MBCI Radio, we thank you for your support all over our journey, and for the listeners and the audience, they are most welcome to visit us and to join us in Bloom Mama project for a better health of the new generation.
Asante sana.
Asante sana.
Msikilizaji, kufikia hapo nafika tamati kwenye kipindi cha Siha Bora, lakini leo tumefahamu mengi kuhusu afya ya mama na mtoto kupitia Bloom Mama Launch, na ambapo imekazia sana au tunakazia sana umuhimu wa huduma za lishe bora, chanjo, afya ya akili na usaidizi wa kifamilia kwa mama mjamzito. Tunawashukuru sana madaktari wakunga na nutritionist, counselors na kina mama waliotushirikisha uzoefu wao. Kumbuka, afya ya mama ni afya ya familia na taifa kwa ujumla. Mimi ni Vincent Kimutai na hiki ndicho kipindi cha Siha Bora. Tuanze kuishi kwa afya bora.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na